Kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei asema shambulio la Israel halipaswi kutiliwa chumvi au kupunguzwa, huku akijiepusha na kuahidi kulipiza kisasi mara moja. Hayo yanatokea wakati Rais Masoud Pezeshkian alisema Irani itatoa jibu linalofaa kwa shambulio hilo ambalo liliua takribani wanajeshi wanne na kuongeza kuwa Teherani haikutafuta vita. Aidha, Israel imesema kuwa ililenga maeneo ya kijeshi katika mikoa kadhaa ya Iran siku ya Jumamosi ili kulipiza kisasi ya mashambulizi ya Irani, ikiwa ni pamoja na msururu wa karibu makombora 200 ya balistiki yaliyorushwa kuelekea Israel tarehe 1 Oktoba. Kwa upande wake, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu siku ya Jumapili alisema Israel imelemaza mifumo ya ulinzi wa anga wa Iran na uzalishaji wa makombora. Alisema mashambulizi hayo yameharibu sana uwezo wa ulinzi wa Iran na uwezo wake wa kuzalisha makombora. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliongeza kuwa kusema shambulio hilo lilikuwa sahihi, lenye nguvu na lilifanikisha malengo yake. Netanyahu alisema katika hafla ya kuwakumbuka wahanga wa shambulizi la Oktoba 7 lililoweza kutokea mwaka jana.